Hii. Sikieni mali tuko leo. Ha! Mother nature manze. For those guys who always fall in love with nature. For those guys wenye wanapenda ku explore the world. For those guys wenye wanapenda kuona dunia vile inakaa. For those guys wenye wanapenda kutembea nature huko hapa kule nini nini. So today's episode is guys for you all. Like wale mnapenda nature. So leo episode ya leo imesponsiwa na BENBLUEZ Show manze, na ni courtesy of you guys wenye mmesubscribe kwa hii channel. You guys wenye mna watch videos zetu kila siku. Na leo tumeamua mimi na kijana wangu hapa Sifuna tufanye 1 2 3 manze, to make sure that tumewaletea content iko fiti, content iko lit, content outside the house, podcasting the world, because you know the current world saizi tunaenda na trend vile ziko. Wakisema tuanguke nayo tunaanguka, wakisema aende nyumbani aende, wakisema one term ni one term. So one term guys, manze, leo tuko hapa tunataka kuwaletea an amazing episode. Yaani ya leo mtapenda, ya leo mtafurahia because tuna explore a good place called Wonder Rock in Tharaka Nithi County. Basically for those residents within Chuka, mnaweza visit this place. It's amazing guys for you all. Na wale lovers, especially comrades, mkirudi shule. Yeah, mkirudi shule wale wa regular calendar, mkirudi shule mnaweza visit hizi places. Wale wanakuanga wame fall in love, bring your women here. Akuja jibambe. So without taking much time guys, just flow with us, subscribe to this amazing channel, like this video, like this episode, because unajua tumetake pia sisi time manze kukuja huku chini. Si rahisi, si place wetu tumefurahia tu pia kukuja. Okay, tumeenjoy, tunafurahia kukuja kuenjoy nature, lakini like ukiangalia the work behind it pia si rahisi. So just appreciate us by liking our video, appreciate us by giving that subscription manze. Kale kadude ka grey kafinye katan, oh ni ka red. Kafinye katan kakue grey manze. Subscribe bana, subscribe, tell your friend to come, tell your girlfriend, tell your boyfriend to come. Everyone that una associate naye mwambie akuje. So today let me take you briefly through this video. Apparently ukiona vile tumeshoot kutoka huko juu, we have different places. Tuko na zile zinatongaje places za wase kukaa, benches zimeundwa. Kuna places pale zimeundwa, ukiangalia pavements ni zile pavements ziko fiti. Sifuna will give you more information. Na ukiangalia around the world mahali penye tuko saa hii, wewe mwenye unaniwatch ukikuwa unaniambia uko wapi? Singapore, London, niambie mahali penye uko Saudi Arabia. Carol, big up always for watching our videos. Adios manze. So ukiangalia kujeni na mimi Carol, mahali penye niko leo, hautapanda gari ukuje, hautapanda ndege ukuje. Kitu tutafanya tu ni kubuy bundles bwana. Na wale wa wifi manze, nashukuru sana for always supporting our channel. So leo nimewatembeza huku na si lazima upande ndege, kuja tu vile uko na bundles yako. Bundles. So to finalize this guys, just make sure manze umesail na sisi from episode 1, umekuwa na sisi mpaka leo tuko sijui hii ni video sijui ya 60 ngapi kwa channel. Na just keep watching, keep subscribing, because where we are going guys ni kuzuri na tutafurahia sisi wote manze. So follow my boy Palace Sifuna on every social media platform as Lyrixo 0 inakunga .07. Na mimi pale BENBLUEZ 10, TikTok, Instagram, every social media platform BENBLUEZ 10, and I'm the CEO with my boy back there manze. Muendelee kutufollow, muendelee kutupiga tu hii support, na sisi tu ni nyinyi tu, hatuna wengine, ni nyinyi. Kama si nyinyi wasee, ai, ni nyinyi tu. So adios for today, let's get into the video.
Yo yo, wakurugenzi, wadhamini, wale wajamaa wakubwa. Najua we are in the midst of somewhere, but we are happy. Huwa nasikia watu wakisema, oh, the zoo, Africa nini, it's not growth, but at least we are happy. Ukiangalia the environment around me, all around is green. And guess it's courtesy sponsored by the BENBLUEZ Show. Wadhamini mmekuwa watu na nyinyi ndio mmefanya tutoke kwa nyumba to come all along to a hidden gem in Chuka, Tharaka Nithi called Wonder Rock. Stay tuned my guys, manze tukienda kutembea huku na mlituambia mnapenda hizo nature walk. So who am I Mimi na Ben, who are we? Kiingereza kidogo. Who we? Mbona tukose kutoka kwa nyumba tukuje kuwapigisha kanecha walk? So huku inside this video be prepared, utapata a lot of teachings, utapata kulearn a lot of new things because tunawa love. So go and hit that like button.
Oh,
Sherio, oh, oh, oh. Toka kwa nyumba osiepe nikupeleke disco.
kwa nyumba kupeleka disco. Disco ni wapi?
Disco ni pale penye mna dance wawili wawili
Ni hapo. Oh.
wawili specific.
Sisi hatudansi, hatuko disco.
Sasa but tunaita sheri.
Hatuko disco. Hatuko disco, tunaita sheri. Hebu introduce
Yo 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 yo, wadau wadau, washikadau,
wadhamini,
wakurugenzi,
watu wa nguvu, watu wa power. Walisema tusiwaite mafans.
our lovely people, yo.
At first they beg us to subscribe and then they start calling us fans.
So guys, welcome, welcome, welcome back to the BENBLUEZ Show.
Hey, hey, hey.
Na najua mnatuona into the woods, mnashangaa where are these guys? Mkiangalia we are in short, mimi na BENBLUEZ hapa hivi, and the environment is breezy.
Tuko in shorts bana, in shorts jamebu.
Kumaanisha leo tunawaletea shorts. Shorts for the shorts. Ni hizo vitu leo kama hujaelewa hizi vitu, the environment actually it's cool.
Vitu genje genje. Vitu moto moto.
So we are somewhere very recommendable for wale people that are living around Chuka, Tharaka Nithi.
Wale wapenzi wapenzi, wale mnapendana pendana.
Yeah, it's called Wonder Rock, Wonder Rock. So there's a rock yenye imeshangaa. Kuna mawe ya mshangao ile ilikataliwa na wajenzi.
Rock ya mshangao, ile mawe ya mshangao, ile mawe ambayo unashangaa ukiona. Oh guys, anyways, all in all, we are out here to explore, to enjoy nature, the beauty of nature. Unajua tunashinda kutembea siku hizi, tunashinda kufanya vlogs za nje.
Na kuna jua.
Kuna kajua manzina nakasikizia. So leo tuko huku hivi tunataka tu kuona how the environment looks like vile nature tu yani. Unajua kwa mahali kama hapa.
Na sasa mtu kama mimi am infinite into the nature. So mkitaka kitu mnasikia kuuliza, naweza anza kuambia I know the even scientific names of these trees. Zote.
Ushapata ule jamaa sifa na mani lakini kujichocha. Kujichocha.
Like this one is called mango.
Mango tree. But then hawa waliname hizi miti walikuwa wanaziname based on hizo majina za nomenclature whatever. Walikuwa wanajua aje?
Binomial nomenclature of the trees.
Walikuwa wanajua aje?
They were looking for the type of leaves, cones, if they bear flowers, fruits.
Where were they getting the names?
Si sasa classes, unaona for binomial nomenclature it has got classes.
Funza watu, funza watu.
It has got classes. So for ili hizi type of trees zikuwe nini categorized into one, ndo before zipate jina unakuta wanaanza kuangalia the type of leaf. Kuna zile za broad leaf, kuna zile za sijui ile ni parallel kama ya maize, hizo wanaangalia kama zinatoa flowers.
Kumekuwa na kajua guys. Hey, alafu wanaziita jina fulani.
Yeah.
Hiyo jina wameitoa wapi?
So jina ya kwanza it always reflect about the group of the tree.
Group of a tree. So types of groups za tree.
Sasa groups ziko many.
Ziko many.
Yeah, I can't recall all. Yeah, currently. But at least that's a little lesson information that you got.
Information that you know about trees.
Anyway, we are actually feeling good, guys, huku chini kwa woods.
Bana kuna kafiti manzewa.
It's a good breeze, cool, a good place to make meditation.
Huku watu wa mapenzi mkirudi shule.
Wale watu wa mani wamepigwa and you feel like you want somewhere to relax.
Exploring this place is so fun man. Wale mother wasanakonga wasemanga mother nature. Wale so fall in love na nature manze.
So this one,
This is the place.
let me tell you funny stuff. Unaona hapa mahali imetolea nini?
Oh,
Maua. So in the time ya jua, these flowers will fall off. And then zitakuwa zimeunda mbegu ndani ya hiyo kitu. So hiyo mbegu ikinyeshewa Huwa inafaa ta ta ta, inalipuka ku open up hiyo mbegu ndo itoke, alafu ianguke ndo kuendelesha what now we call the pollination, na hiyo nini iendelee kuzaa, kuendelea.
Eh.
So sisi tulikuanga unaenda tunatafuta penye iko tukiwa watoto wadogo, alafu unakojoa, unaanza unaikojolea, unasikia ikilipuka ta ta ta. We used to feel good. This one,
Ambia ama one of your elders nyumbani. One crazy tale yenye elders wako washai kuambia that iliwahi happen.
ati something ever happened.
Like tuseme tu any crazy tale yenye ushaiambiwa na nini, either shosho, mom, dad, story, yani hizo mastori zenye walikuwa wanatuambianga. If you shai experience any ile yenye walikwambia uko na nayo ni crazy.
Oh, mimi on my side actually nimeambiwa tu nikiwa mkubwa. Nilikuwa tu nimekaa hivi nikaenda kwa babu, grandparents, hey, naona bana imefika kitu 6 hapo wanatoka na vibuyu nje, vijiko, masufuria, wanaanza kupiga piga, sijui wanafukuza vitu gani, ati zimekuja. So mi niliambiwa toka upige, nikatoka nikapiga, sikukuwa naelewa ni nini.
Eh.
But sasa later nikakuja nikataka kujua ni nini hiyo walikuwa wanataka tupige pige.
Mpige.
Naanza kuambiwa ati yo sijui hizo ni mababu sijui nini,
Oh, vina baba.
ati vina baba, kitu kaa hiyo, ati ukiacha ati msipogonga mtapata matanga kwenyu.
Eh, atina baba. Oh, oso wapiganga masufuria.
So I was like it was a crazy tale. So like what can happen? Mi hata naweza acha kugonga juu. Saa shida unaweza acha matanga itokee ulimwe, ama wewe ndo ukuwe the matanga rest.
Guys. Si ndio?
Eh.
Eh, bana guys, we are in the woods manze. Look at where we are. Look at where we are.
Oh, scientifically,
Look at where we are. Eh?
come shoot this.
Oh,
Wow, now we have come across this plant. It's called lantana scientifically.
lantana.
It's called lantana. I've forgotten the generic name. It has two scientific names. So that's how it flowers wakati inakuwa kubwa. And then after putting those flowers, it will shed off. So this is the kind of the one that has shed off. Like this one has shed off. So after shedding off, ndo inaanza kuform the mbegu ile sasa yenye iki fall down. So ikishaunda mbegu, hiyo mbegu it has to look for the way ya kufanyaje, the way ya kufanya imake to continue the cycle. So hiyo mbegu ina ripen to be black like this one. So after ime ripe, it will attract birds. So those birds zitakuja zikule hizo mbegu. After eating it as a normal creature and human beings, ukishashiba unaenda choo. So itaenda iende choo mahali. So penye imeenda choo, this now those mbegu, because they are undigestible, that's their characteristics ya kufanya ziendelee kukua. Itafanyaje? Itamea penye hiyo nini itaenda choo. So now you have come across lantana. Let's keep on going. Tukipata another one, we shall communicate about it.
So the crazy tale.
So that was my crazy tale. We, bado huwa najiuliza. So those who are asking about the caves, unajua watu wametarajia caves lazima the one that you are unaingia ndani. This is one type of a cave. Ukiangalia the stone on our top imekuja like inataka kutufunika. So these are the wonder rocks. Unaona zimeshangaa. The wonder rocks. Come shoot this. Focus, focus there. There's a gecko.
Oh, gecko by the way.
I want to explain something about it. Wakifocus, ukiangalia hapo hivyo, you'll see like some eyes of that gecko. Hiyo inaitwa camouflageable gecko. So hiyo huwa it naturally lives in stones. Basically huwa inaishi in stones, na it has a characteristic ya kuprevent it from predators. So ina camouflage, inakaa hiyo mawe. Ukiangalia hivyo in that video ikiwa ime zoom out hauwezi jua kunayo, but wakati tuna zoom in you can easily see it. So sisi tumekuwa luckily Kuiona, but it's not easy to see it. That is a camouflageable gecko. Yep.
Mimi crazy tale nishaiambiwa ni the fact that hebu tutest hizi viti bana. Tutest hizi viti.
Viti ziko sawa.
Tutest tu hizi viti. Guys. Wala la.
We're just passing inside the woods.
Hebu kaa hapo, hebu kaa hapo, kaa hapo, kaa hapo tuone vile tunaweza kaa hapo tuki.
Though it's like kaliwa for some years.
Yeah, just sit. See, we are exploring the world.
Yeah, we are just tumekuwa tukishuka kwa mteremko and then we come across this trees, hizi seats. I don't know kama za mtu, but they are traditional ones, zimeundwa from nini? Hizi mti. Ah, kumbe ulikuwa uniambia wewe kaa tu, kumbe your seat is clean. Huyu jamaa wasee amenisaliti bana. Amenisaliti.
No, this seat is not even clean.
And then actually you can sit here hadi kama kunanyesha because the roof is ni ya nyasi, but they have modified it inside kutumia the nini,
Black pepper, polythene.
a polythene bag, so hakuwezi kuwa na nini. Plus the way jamaa amefanya wiring huku, this guy is mambo mbaya. Imagine huku chini bado kuna lighting, so unaweza keti huku during the night. Yeah, that's it. See you. Tumeenjoy vitu za wenyewe, wacha tuamke before tuambiwe kuketi kwa kiti ni 500.
Something, guys, over there. Can you see something? No, you can't.
So kuna ile tunaenda kukaa karibu zingine zile zenye mti zenye ziko karibu na maji huko. We shall show you guys.
Lakini hawa sana wanakonga wa true design nyingine, siwezi wa thank enough. Guys, ya huko tuko Wonder Rock manze. Wale wa Hussein waambie wale wapenzi. Wale wapenzi. Mali unaweza leta bana mpoa. Sasa chukua hii rough footage.
So rocks. Hii kumaanisha inaweza endelea kunini. It's one of the softest rock by the way. Wale mlikuwa mnasoma makina sedimentary rocks, si mnajua formation ya hii. That's why unaona particles zenye unaweza toa. So I don't know venye kuko, but we are safe. We are safe.
Hebu shikisha hapo mahali umekuwa umeshika. Jaribu kutoanisha. Hata tu kwenye umeshika tu hapo. Nataka tu hiyo mkono ujaribu kutoa. Jaribu kunini kama inatoa mawe.
Oh, like kama venye natoa jiwe.
Ya hivyo.
Unaona it's very soft. So I don't want even to imagine it can break down.
Guys, oh. Wow.
Yeah, those are the caves.
Hebu guys mtuambie tunaweza shoot podcast huku. Like mnaweza tuambia, nyinyi mnaweza tuambia tuko tuna shoot podcast huku. Ama unaonaje? Mafans.
So this is one of the crazy cave.
Hebu shika hivi. Hey, hey, hey. You talk of wonders of nature. We wase, umeona mahali tumekuwa tumekaa pale? Eh? Sasa nyinyi mtuambie kama tuko tunawaletea pia podcast za nje kama hizo, like unaona vile vile siko fiti. Hata kama ni usiku mnaweza fanya shoot iwe mchana. Alafu Sifuna mwambia about the rock. Unaona vile hii rock inakaa manze, it's so huge. It's so huge. Alafu hizi caves za huko chini manze zimeundwa design nyingine. Nimeona pale kuna mushroom, mushroom, mushroom.
Caves are not made.
They are natural, they are naturally made.
They just occur naturally.
Oh, occurrence yake ni natural.
Yeah.
Anyway, let's not fumble.
Yeah, that's one of the traditional beehive pale ndani.
Guys, do you see that?
Mmeona beehive inside the cave? But hiyo haina bees. Aha. By the look of things, this might be the oldest tree around here.
Haina base juu ni wannabe.
Venye tunaiona just by the look of things, though it's just but an assumption because ni kama imegrow with the mawe.
True. Imeshika hadi mawe.
Hiyo bure hii mawe ingekuwa imetuangukia.
Alafu na mali imetoka. Bana saizi wewe usianze kuongeza vitu ati mawe yaanguke. Don't. Don't manze, don't, don't, don't.
So we are inside the cave.
Hey. Guys. We who did want to be here? Wala la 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 la.
Come, let them see the nini.
Guys, who wouldn't want to be here manze? Who wouldn't want to be here?
Come, let them see the mushroom.
Oh. Look at this. Look at this.
For this one zinakuliwa.
They have actually occurred here. They are still fresh. Abanga sabalipisi hata. Hizi ningeng'oa tuende tuunde.
Bana, tunaenda tukule. Hii hata ni ya TikTok.
So this is the wonder rock that it was being wondering.
Kanji was here, names are there. Hey! Mtu tusome hizo majina.
What's the I was seeing Lilian Wanga. Lilian Wanga was one here. So she did, like everyone was writing on someone's name. They want their name to be superior, like they are the only one around here.
Guys, we will leave ours here as well.
Me want to pull to pluck off one mushroom.
Guys, we will leave our names here.
Bena ni ya kukula.
Hiyo ni ya kukula. Unajua si zote ni za kukula. Hebu tuone. Acha nichukue close range. Hebu ishikilie vizuri.
So this is the mushroom and the mushroom root. It's like 1 meter long.
Acha nikupige nayo picha ya kupost IG. Sawa.
Tulianza safari ya Alhamdulillah. Tunaomba tufike.
Inshallah.
Binadamu wanapanga na Mungu anapangua.
Anapangua.
So we are going to host a concert. Actually tumepata microphone. So saizi mlikuwa mnasemanga hatuko audible.
We are very audible.
Saizi now we are very audible. We got a microphone. We got a microphone.
Haya, panda sasa kama unapanda.
Tulianza safari ya Alhamdulillah. Here we are. Hivi
Ha. Guys, Mother Nature bana, Mother Nature. Tunaenda aje? Hebu songa bana nisianguke.
huko siamini bado, umeona? Na usikuje mtu wa pili, usimama kwanza nifike mwisho.
Acha niende nikushoot huko. Acha niende nishoot na huko.
Hii umeona hapo?
Guys,
Ona
hebu tuone, hebu tingiza. Tingiza.
hapo. Umeona?
Wewe acha bana, utavunja. Acha nishuke kwanza mbio.
Enda na hiyo mushroom yako.
Au usitupe mushroom. Do not. Haya.
Bena wewe ni kama unaniseti.
Tembea sasa ukianguka shauri.
Guys, mniombee manze. Niko hapa juu lakini kutoka ni kama Arsenali. Teke mbaya anaweza kuwa chini.
Unatoka dakika moja, dakika 0 uko chini.
Oh, at least I've seen a metal here.
Ah, nakwambia hata mimi niko safe ukipita.
This one seems more safer. This route is not that bad actually. So it's a good trail. It's a good trail ya kutembea. When you feel like you want to walk around to meditate, this can be one of the nini trail walk. Na imagine they are not hawalipishi hizi trail walk. Nikisema dola zenye tumelipa ndo tukuje mtatuchekelea. So now on my way down, actually I could have stayed more than 20 minutes, 30 minutes, but I'm phobic. I have that phobia. I'm feeling like nimeanza kushikwa na kizunguzungu. And since that you need this content more, sinishuke. The phobia can't allow me.
Kuliko naenda tukimbie hosi.
Naweza anguka. And then pia huko juu we have some nini. Zinaitwa aje hawa wa ndege? Wanaburuka wakiniuma.
Guys, there goes Sifuna. He's just had sex.
Ati?
And he's just finished his sex session.
It's just a therapeutical moment.
Wow. Guys.
So the funny stuff about this Wonder Rock, it's just adjacent to a water trench yenye inapita huku kando. Come along, I wanted to show them something. So this guy is an environmentalist, the one who owns here. He decided to buy the Jua Kali pump. So he's pumping water. Hii ya mtaro ndo inatumika for cultivation of nduma na ingine inapanda inaenda huko juu. So this is the traditional pump. Most of you mnajua the way it usually pump, ile inafanya kotong kotong.
Hizo ziko kwa Lake Victoria, kwa River Nzoia.
So that's how it looks. Basically ukienda kwa market it goes for around 90,000. You have it. Jua kali. Sio expensive vile, na una have maji for it can serve you for more than 20 years. Hiyo ndo uzuri na stuff za jua kali. Very very good.
And very reliable.
Yep, reliable. Reliability is the key thing there. Yeah, you can rely on it. Kushinda hizi pressure pumps. Pressure pumps zinakaanga kidogo, kukimbia chii, kidogo kidogo ishaungua. You buy another. So that's the Wonder Rock. The other time mlikuwa mnaona tukiwa the upper part is this rock.
Sasa tumeundia intro.
The hindro the other part tukiwa huko juu. Wadau mmekuwa true venye tuliingia kwa ile gate mpaka venye tumefika this side hand, na si ati tumemaliza, we are just briefing on small things that tumeona. Actually it's much more impressive venye mmeona wadau, mmeona the Wonder Rock. Actually it's the mawe ya kushangaza sana because on the upper side is just like a rock, unakaa unatembea vizuri, but on the lower down it's a cave huku chini. So this side yenye tuko, and then hapo chini tumekuja kuencounter tukapata mushroom, and then kuna some good trails za kutembelea na kufanya nini. Unaona kama penye mimi nimekaa hapa kubarizi, eh? Saizi niko high. Niko high kama saja, si ndio? Yeah, it's actually fun place. We have some good grasses, some good flowers, the breeze of water hapo kando inapita, si Ben ameonyesha, and then some small plants ziko around. It's a good place if you want to come enjoy this sides. Yeah, I can advise actually. It's a very very good place. So come with us and see wonders of Wonder Rock, because saizi mshaona the trail, mshaona huko hivyo kuna the swings for kids. We have ile ya the kwenda round inaitwanga aje?
Merry go round.
Yeah, the merry-go-round for kids. We have some benches for relaxing, up benches kama hii for relaxing. You can see water ikipita huko kando, unaweza kaa kwa cave. And then we have some hidden seats za kukaa, unaangalia, you relax, you can do some podcasts, you can have some verbal talk, and you can encounter some good. Najua most of you people mmezoea wazungu wale mnatuona majuu, mushrooms za cans. So this is how the real mushrooms zenye mnawekewa kwa cans look like. Yeah, like this one. Actually they are very expensive in the market there. So sisi hatujui if this one ni ile ya kukulwa ama ya kutupa. They actually look the same. So we are not that strategic sure, but thank you guys for being with us, for being honest na ku make sure mmesimama na sisi. Follow more, follow. Na si ati tumemaliza, come and see more. Thank you. Adios. In the beautiful scene of the heart, here comes the most common known 90% of world occupation called water. It's basically known as the backbone of life. True, you can't live without water. Na kama unaamini ni uongo, utaamini msemo wa Gen Z unaosema kupigwa maji. Yeah, welcome to the Wonder Rock. We shall call it Wonder Rock River. The Wonder Rock River because it's just adjacent to the Wonder Rock. So guys, it's a beautiful place to sit. Unaona kama sisi tumekaa hapa hivi, we are just feeling that cool breeze of water. Walikuwa na kuna that narration tulikuwa tunaambiwa as the guy sitting next to the rock of water, imagining that if this all water could be soup, How many chapatis will he need to finish it? Wasee, kaa hii maji yote ingekuwa supu ya nyama yenye unapenda, ungehitaji chapati ngapi kumaliza hii maji ama nizime? Anyway, wasee, tunataka tujikaze jikaze huku kujitumatuma. Hata saizi biashara yoyote manzee, saizi sisi tumemaliza shule, biashara yoyote hata kama ni ya kuweka kuku ndo tuplaki hizo fedha zake, tukuwe na fedha, tutakuwa hapo inadi manzee, si ndio? So you can have a cool nature of the water, and then pia on hapa side tuko na shed yake yenye natukinga. It's just but a cool place ya kuchill on and meditate. Thank you guys for being what true manze.
Haya, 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 haya. Hey, hello. Mr. Man. What's popping?
Yeah.
What's popping, bruh?
Just relaxing, bro.
Huh?
Go someplace here, chill on. Go some sit here, bro.
Ah, me now relax here, bruh.
Yeah, go fun, relax here, bro.
This place is so fucking fun. So amazing. So fucking chill, bruh. Yo. Hey, wangwana manze. Hey, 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 hey. Day out. Nimepiga huyu jamaa press up and then I'm his mate, bruh. I'm not. Ain't your mate.
Manchester United, badala ujinyonge, kuja hapa jamani. Njoo hapa.
Lakini hii place apparently it's very nice, very nice, very nice.